Kuna watu nimesikia wanaongea na kiburi mingi sana. Hii dunia mimi nimekaakaa sasa kiasi, sio sana lakini nimekaakaa. Na pia nimekuwa kwa uongozi, sio sana lakini kidogo. Hii dunia ni ya Mwenyezi Mungu, sio ya mtu. And nobody owns the people. Watu ni wa nani? Andũ nĩ a Ngai. Nĩguo kana tiguo? Hakuna mtu ameumba mtu. Hata wale watoto wako, unasikia mzee anasema watoto wangu. Ni kweli ni wako, lakini kazi yako ilikuwa kidogo sana hapo. Hata hujui nini ilitokea. Kazi yako ilikuwa dakika kidogo hapo namna hiyo. Si ni kweli? Hiyo kazi ingine ni ya Mungu. Si ni kweli? Hata mama, hata wewe mama, mtu ako huko kwa mwili yako miezi 9 umuoni. Hiyo ni kazi yako ama ni kazi ya Mungu? Yeah. So nimeona watu wanaongea na kiburi mingi, sijui oh, sijui nini. My friend. Ha. Sasa hii siasa si wakati itafika? Si tunafanya kazi kwanza? Si tulisema kazi kwanza? Siasa baadaye. Siasa kwanza, kazi kwanza, siasa baadaye. Sasa hii siasa tutavurugana mpaka tuelewane. Baya sana. Baya sana my friend. Anaona mtu anadharau watu wengine, oh, sijui anaongea na kiburi mingi. So mimi nataka mniliulize baada ya hii miaka 2. See, I have said God willing I'll do annual review this year, at the end of first year, at the end of my second year in office. Nataka mniulize nyinyi mkiwa watu ya Kiambu. Wewe umekuwa deputy president 2 years now. Tell us, ni agenda gani ya Kiambu umesukuma? Si namna hiyo? Mambo ya maziwa, mambo ya majani chai, mambo ya kahawa. Yeah. Wale wengine nao wanapigana na sisi, waambiwe nao hata nyinyi mlikuwa na wakati. Ni agenda gani ya Kiambu ulisukuma mbele? Si namna hiyo? Ama namna gani? Si kila mtu amekuwa na nafasi? Kila mtu isipokuwa Wajackoyah. Huyo ndio huyo hajakuwa na nafasi. Lakini ametuambia mambo yake ni bangi na sijui vitu vingine hapo ya fisi. Hiyo ndio manifesto. Lakini hao wengine sijui nani ule mtu ya Wiper, si alikuwa vice president?